Karibu Tuzo Online.
2, 1.
Hii ni Tuzo Online. Karibu.
Rudia bwana.
Karibu sana, hii ni Tuzo Online. Asante wewe mwanafamilia ambaye unaendelea kutufuatilia popote pale ulipo Tanzania, duniani kwa ujumla. Tumepokea zawadi kutoka YouTube na wewe kwa kuwa ni mwanafamilia wa Tuzo Online na siku zote umekuwa pamoja nasi, tutaenda kufungua pamoja na wewe.
Kama ambavyo unaweza kutazama ni mzigo kutoka YouTube kabisa huko sealed, na maelezo kadha wa kadha ambayo wameweza kuyatoa.
Mzigo wenyewe ndio huu hapa.
Kubwa ni baada ya kufikisha wafuasi 100,000 kwenye mtandao wa YouTube, na tuko hapa kama mwanafamilia uweze kutazama kile ambacho wao YouTube wameweza kutuletea. Tunaanza kufungua mzigo kama ambavyo unaweza kutazama hapo.
Mzigo wa
Tunaanza kufungua
tunaanza huku.
hii, au sio? Tuna recognize timu hii hapa, lakini pia na barua yao ambayo hii imetoka kwa CEO wa YouTube anafahamika kama Susan Wojcicki, na saini zake hapa kubwa kutuelezea baada ya kupata hii Silver Creator Award ambayo ni ya kufikisha wafuasi 100,000 katika mtandao wa YouTube.
Mabibi na mabwana, mzigo wenyewe ndio huu hapa. Tumefikisha wafuasi zaidi ya 118,000 na hii ni zawadi ya kufikisha wafuasi 100,000 kama unavyotazama Tuzo Online.
Imeandikwa hapo presented to Tuzo Online for passing au subscribers 100,000, na kama ambavyo unaona ni kutoka YouTube. Kwa hiyo jina ambalo tunalitumia kutoka ambako tumeanzia kutoka wafuasi wawili ambapo ilikuwa ni subscriber mimi pamoja na mwenzangu hapa Zahati mpaka hapa ambapo tumefikia. Sisi tunawashukuru sana kwa namna ya kipekee kabisa ambavyo
Ukiangalia unajiona.
uzuri kabisa ukiangalia utajiona, lakini tunawashukuru kwa kipekee kabisa kwa kutusapoti kuanzia tumeanza mpaka hapa ambapo tumefikia kufikia wafuasi 100,000. Tuna imani kwamba tutakuwa tukiendelea kupambana zaidi ili tuweze kufikia hata wafuasi 1,000,000 huko na kuendelea.
Bwana, wewe umekuwa ni mtu wa muhimu sana kufikia hapa ambapo tumefika, na kiukweli hatuna maneno ambayo tutayasema ukajua namna ambavyo tunathamini kile ambacho umekuwa ukitufanyia kwa kutazama video zetu, umesubscribe na kila tunapoleta taarifa mpya wewe umekuwa kwanza kuzipokea. Hii tuzo ni ya kwetu, lakini pia ni yako, na hata kwenye msemo wetu ule tunakupa unachostahili. Hii pia ni mali yako. Yawezekana unatamani kupata kitu kikubwa zaidi, lakini kwa muda huo unahitaji kupata kitu kidogo ili kikufikishe kwenda kupata kitu kikubwa zaidi. Kwa kwetu ni furaha sana, ni furaha kubwa, lakini kwa wewe kuwa sehemu ya familia hii basi wow. Na leo pengine ningetamani ujue maana ya hili neno, kwa nini inaitwa tuzo. Ilikuwa ni kipindi ambacho hatujui tutaanza kuishije baada ya kumaliza chuo, na kwa sababu ajira siku hizi kama mnavyojua ni ngumu, sio rahisi kuipata ajira. Kwa hiyo kama vijana kuanzisha chaneli ilikuwa kama zawadi. Tunajua tuzo inakuja kama zawadi baada ya kufanya kitu fulani. Kwa hiyo sisi kwetu channel hii ilikuja kama zawadi, ili tutunuku maisha ya kujua kwamba baada ya chuo kuna vitu utaishije, itakuwaje, maisha inabidi yaendelee pia. Na vijana ni kutafuta. Hatukuwa na kitu kikubwa kusema tunajivunia, hatukuwa na vifaa, lakini tunuku ya kupata hii YouTube imetufanya kupata vyote ambavyo siku zote tulikuwa tunatamani kuvipata. Hatujafika ambapo tunatamani kufika, lakini hiki kidogo na hili jina linasadifu kwamba channel ilikuja kama tuzo, kututunuku, kutupa mwangaza, kutuonyesha njia ya kule ambako tunatamani kufika siku zote. Na ndo maana hapa Hamisi atatupa mkasa, huwa tunajiita pia wajomba. Kwa nini wajomba? Hamisi, nadhani uanzie kwenye ile sehemu tuliyoenda, hilo jina likatokea la wajomba.
Mimi nakumbuka ilikuwa ni siku ambayo ndo nilienda kununua jezi ya Lipuli na ilikuwa ni mkoani Iringa, ambapo baada ya kununua pale, lakini pia nadhani kwa namna ambavyo tulikuwa tumeenda, mtu ambaye tulikuwa tumeenda naye pia nadhani ndo sababu haswa ya siku kuitwa wajomba, kwa kuonekana kwamba ni vijana fulani hivi ambao kama tunatokea mahali ambako hapafahamiki kivile, lakini mpaka hapa ambapo tumefika, alhamdulillah, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo tumepafikia.
Jezi ya Lipuli. Na of course wajomba kwa tunavyolichukulia hata mtaani ni wanasema kuna tofauti kati ya wajomba na maanko. Na sisi hatukuwa na afodi za kuitwa maanko na bado hatujafikia afodi za kuitwa maanko. Kwa hiyo tuliridhika na kukubali kwamba kwa level ambazo tupo kwa hivi sasa bado tupo level za chini, bado tupo kwenye level za kuitwa wajomba, bado hatuna hela, hatuna ofisi, Tuzo bado haina ofisi, bado vifaa tunavyotumia havijawa vifaa vikubwa kiasi hicho, lakini bado tunatamani kufikia level za kuitwa maanko, na of course siku moja itafika, itabadilika kutoka wajomba kuwa maanko, lakini kwa hivi sasa bado ni wajomba kwa sababu bado tunatamani kupambana zaidi na zaidi ili kufikia sehemu ambayo ukifika sehemu mtu anasema bila hata kujitambulisha anajua tu huyu ni anko, huyu ni mjomba.
Huyu ni mjomba.
Kwa hiyo sisi reception ya yule mtu alivyokuwa ametupokea, sababu siku hiyo tulikuwa tumetoka tumevaa rafu, kwa hiyo akaona kama ni watu fulani ambao wametoka kijijini wamechoka choka, akasema wajomba vipi nyie? Kwa ni kama pia alitupa hamasa na kuona kwamba okay, kumbe hii sehemu ambayo tupo kwa hivi sasa ina uhadhi huu hapa, na tunatamani kufika sehemu kubwa zaidi na zaidi ambayo tunaamini ukiwa bega kwa bega na sisi tutafika hiyo sehemu ambayo wewe pia unatamani kutuona.
Mimi nadhani tumalize tufunge mzigo wetu, lakini kikubwa tu ni kwamba tunaendelea kuwashukuru sana wafuasi wetu 100,000 na zaidi ambao mnaendelea kutufuatilia, lakini pia tuombe kwa makampuni ambao wanadhani wanaweza tukafanya nao biashara kwenye matangazo na nini, tunawakaribisha, tutafanya kazi kwa pamoja. Tunawashukuru sana. Hii ni Tuzo Online.